الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1448، katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام أبي بكر محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulifikia قول الإمام الآجري رحمه الله akiendelea kuhimiza jambo la kuizingatia Quran. قال حدثنا أبو بكر عبد الله بن محمد بن عبد الحميد الواسطي قال حدثنا زيد بن أخزم قال حدثنا محمد بن الفضل قال حدثنا سعيد بن زيد عن أبي حمزة عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله يعني ابن مسعود قال لا تنثروه نثر الدقل. Kabla ya kuingia kueleza kwa wale wanafunzi ambao hawajasoma ilmu alhadith, utaona hapo imeandikwa thana, usije ukasoma qala thana Zaidun, qala thana. Hii ni ufupishwa hadathana. Ukiona thana ni ikhtisar ya neno hadathana, sawa. Kwa usije ukasoma na mwenzako wasoma sema qala thana, qala thana, hadathana, ni ikhtisar ya neno hadathana. Qawluhu radiyallahu anhu la tanthuruhu nathra ad-daqali, ay la tanthuru al-Qur'ana nathra ad-daqali, msipukute Qur'ani kama zinavyopukutwa tende zilizokauka, kama kupepeta vile, kuziangusha haraka haraka. Bimaana akataza kusoma haraka haraka bila ya kuzingatia. Wadaqal huwa at-tamru al-yabis, ad-daqal ni tende zilizokauka. Wa idha kana ad-daqal alladhi huwa at-tamru al-yabis fi 'idhqihi thumma huzza al-'idhqu bishiddatin intathara at-tamru alladhi fihi, tende ikiwa katika kichale chake, bimaana ikiwa bado haijatolewa kwenye ile sehemu inaoshika pale, zile tende zikikauka pale, mara nyingine huwa zimeharibika, zimekauka mbovu kabisa. Sasa ukishika ule mjiti ule ukautikisa hivi, zile tende zafanya nini? Zapukutika moja baada nyingine, zaanguka anguka. Mimi naziita kokoto. Wakati mwingine mkienda Madina kule, hasa na ndugu zetu, ukienda Umra, ukaenda ziara al-Masjid an-Nabawi kule Madina, kuuzwa tende za ajwa. Ajwa yatoka Madina zaidi. Sasa kuna baadhi ya ndugu zetu wauliza bei ya ajwa ni bei gani? Ukiwaambia bei ya jua, kwambia mmeziona barabarani bwana. Wewe wasema zauzwa riali 45, zauzwa pale riali 15. Wanaambia nenda kanunue duka lile la uza 45, wewe nenda kanunue zile za barabarani za 15. Ukirudi umerudi na kokoto, wewe ukurudi na tende. Watafuna huku wajitafuna, lakini wataka kula tende zile pale.
Mara nyingi huziita kokoto, ndizi daqal. Zipo ukizitaka wazipata, lakini ni ngumu, zimekauka, zimesinyaa. Kisha kwamba nimekuletea ajwa bwana. Sasa wewe wafikiri hizi ajwa kumbe wataka subra kuzila. Kuna ajwa ukizila wateremsha tu pole pole, na kuna daqal. Wewe sasa wewe wala kokoto, fanya subra, si wataka rahisi. Na wengine wakwambia watu wengi wanaambia wataka, imebidi ninunue hizo kokoto bwana, nikaziganyize, kwani wajua wale ajwa. Nasallallahu alafia. Almuhim, ad-daqal ni tende zimekauka, zimesinyaa. Sasa kwa zikiwa katika ule mjiti wake ule mjiti ukikatwa, ukiushika na mkono hivi kisha ukautikisa, namna zinavyopukutika zile tende zinavyoanguka, ndio mfano aliopiga Ibn Mas'ud kwa wale wenye kusoma Qur'ani haraka haraka bila kuizingatia. Kuwa akawaambia la tanthuruhu nathra ad-daqali, kwa zile aya za Qur'an msizisome haraka haraka, ikawa kama mfano wa zile tende zilizokauka ambazo ni radiu tamr, mbovu zile zinavyopukutika katika kile kichale chake, si sawa. Qala Sheikh, ay la yakun sha'nukum ma'a al-Quran kamathali alladhi biyadihi 'idhqun yabis wa huwa min radi'i at-tamr thumma nafadhahu bishiddatin fa innahu sayatanatharu wa yatasaqatu huna wa hunaka. Isiwe jambo lenu na Qur'an, isiwe muamala wako na Qur'an ni kama mfano wa yule ambaye katika mkono wake ameshika ule mjiti ule wa tende ule, ama kile kichale kile cha tende ameshika, kisha kuna tende zimekauka pale, mbovu, zimesinyaa, zimekauka, kisha akazikukuta kwa nguvu. Akikukuta bila shaka zile tende zitaanza kuanguka huku na kule, alafu huwa kama vijiwe, manake zikianguka chini pia zageuka kulia kushoto, zarukaruka. Sasa huu ni mfano umepiga Ibn Mas'ud radhiallahu anhu kwa yule mwenye kuisoma Qur'ani haraka haraka bila kuizingatia. Qala wa maqsuduhu alhathu ala alinayati biayati alquran wa tadabburiha ala mahlin. Na malengo hapa ni kuhimiza kuwa na inaya na aya za Qur'an, bimaana uzingatie kwa makini, wa alla tuqraa ala ajalin duna tafakkurin wa taaqulin limadhaminiha, isiwe utasoma kwa haraka na upesi bila ya kuzingatia yale yaliyomo ndani yake. Na hapa kuna suala mara nyingine mtu huuliza, na je, kwa mfano wale wanafunzi wanaosoma tahfidh, akianza kusoma taratibu, mwisho yule mwalimu huchoka na wenzako. Ndio nikasema waweza kuweka nafasi unaposoma kwa mwalimu ukasoma haraka kiasi, lakini ukawa na wakati wako ambao umejiwekea juzuu zako wazisoma kwa utaratibu ili uzingatie. Ukawa una kisomo chako hasa cha kutadabbar, hata kama nusu juzuu au juzuu moja kwa siku, mbali na zile nyingine unazisoma za murajaa. Ukawa una nafasi yako umejiwekea, hii inasoma kwa utaratibu kabisa, nizingatie hizi aya. Na ni kweli, maanake yule mwalimu hawezi kukaa na wewe mtu mmoja wasoma juzuu moja jisali zima na mko 20 na masaa ya siku ni 24. Bimaana yule mwalimu ataka kila mmoja ampe jisali moja, atakaa masaa 20 hapo. Atakula saa ngapi, atalala saa ngapi, atamaliza saa ngapi? Hapa kuna uzito. Kwa hawa wanafunzi atasoma haraka kiasi, lakini aweke muda wa kusoma ile Qur'an kwa taanni, kwa utulivu na kuzingatia. Ibn Mas'ud aendelea kusema wala tahudhuhu hadha ash-shi'ri, ay bi an yu'ta bihi bisur'atin wa hadhrama والتي لا ينتفع معها بالقراءة وقد تسبب خللا في الحروف.
Akakataza Ibn Mas'ud kuisoma Qur'an haraka kama mashairi yanavyosomwa. Ndio mtu asoma mashairi haraka zile abiyat za shairi, ukafananisha Qur'an kama inavyosoma mashairi. Kwa ikawa mtu ataleta kwa haraka haraka, kwa upesi upesi, kisomo ambacho yeye mwenyewe hanufaiki nacho, bali huenda ikasababisha mpaka mapungufu katika namna ya kutamka zile herufi. Katika hali kama hii itakuwa ni makosa, hata katika kusikilizwa hifdhi. Ikiwa ni haraka mpaka kiasi cha kuwa zile herufi sasa yuanza kuziharibu, sasa itakuwa ni kupita mipaka. Kwa hiyo awe ataweza kutamka zile herufi sawa sawa. Thumma qala radiyallahu anhu qifu inda ajaibihi, yani zile Qur'an, zile aya unapozisoma uwe wazingatia yale maajabu yaliyoko ndani yake. لأن القرآن مليء بالعجائب في عظم دلالاته ومعانيه ومقاصده وجمال حججه وقوتها. Kwa sababu hii Qur'an imejaa mambo ya ajabu. Hamjasikia majini walisema nini? Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba. Qur'an ina mambo ya ajabu, lakini kwa yule anayezingatia, wallahi anayezingatia yuathirika sana. Na hasa ukisoma zile fawaid unazozitaja wanaovyuoni, akakwambia kwa nini Allah hapa amesema hivi hakusema hivi. Na hii sana utaipata katika balagha. Allahu akbar, utajua ule ufasaha ulioko ndani ya kitabu, fasaha wa ajabu sana. Sababu ukisoma balagha sasa ndio yaje yale maswali, kwa nini limetumika neno hili halikutumika hili, kwa nini limetumika hili, kwa nini uslubu huu umetumika si huu. Sasa hapo ndio waanza kuona maajabu ya Qur'an. Qur'an ni tamu bana, tamu sana. Ukakaa chini ukawa waisoma waizingatia na waelewa, na umeisoma tafsir waelewa vizuri kabisa. Allahu akbar. Ndio hapa Ibn Mas'ud anasema qifu inda ajaibihi, Qur'ani na mambo ya ajabu bana. Nitawapeni mfano tu katika suratu Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala alipombashiria Zakaria alayhi salam Yahya, alipouliza anna yakunu li walad, jawabu likawa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika Allah yaf'alu ma yasha. Lakini alipoelezewa Maryam akaambiwa kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Sasa wanaoviona kwamba kwa nini, soma tafsiri Ibn Kathir ameeleza faida, kwa nini Allah kwa Zakaria na Yahya alipobashiriwa alimwambia kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha, lakini huku kwa Maryam akaambiwa kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha, hakusema yaf'al ma yasha. Wasema wanaoviona kusema kule kwa Zakaria, kwa sababu Yahya kazaliwa na baba na mama, ni jambo limezoeleka kwa Allah hufanya anachokitaka, bimaana mke wake alikuwa tasa, Allah akampa uwezo kufanya nini? Wa kuzaa. Allah yuwafanya atakavyo. Lakini huku kwa sababu kuzaliwa kwa Isa ni kwa miujiza, ili kufunga milango manasara wasije wakasema kuwa Allahu yaf'alu ma yasha, kwa hivyo yuwaweza kuja katika sura ya kibinadamu, aingie kwenye tumbo la mwanamke, azaliwe kama mtoto, akue. Nasema kadhalika Allahu yakhluqu ma yashau, ili uelewe kuwa kile kilicho katika tumbo lako ni kiumbe, si Mungu yule. Mfahamu eh? Milango yao jamaa ikafungwa, kwa sababu wangetumia hizi aya kuwagonga eti Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala kitabu chake bwana, lugha iliyotumika pale ajabu sana, huna nafasi, huwezi kupakimbia. Walipokuja sufia, ghulatu sufia mukharrifa ulai, wakasema kuwa kuna daraja ukifika ya ibada hiyo yaqini, ukifika wewe hufanyi tena ibada, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kwa hivyo hiyo ni daraja hiyo. Wanawavyuoni wa sunna wakawaambia al-yaqin huna bimaana al-maut, Sema yaqini ni yaqini. Wakatolewa dalili kule Qur'an ya kufunga mdomo tu. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin. Hao makafiri walikuwa na yaqini ipi? Hao makafiri wanaosema hivi pia wao walifika daraja ya yaqini kama mawali wenu wa kirongo hao, ama ndio hao mawali wenu watu wa motoni, ndio mnavyoitakidi hivyo. Lakini kwa mwenye kuzingatia, akiangalia aya za Qur'an, Allahu akbar, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika kitabu chake kwa lugha ya juu kabisa, kwa lugha ya juu kabisa. Bali wapo waliosilimu kwa kuona haya maajabu yaliyomo ndani ya kitabu. Na mfano mzuri tunao wale majini waliomsikia akisoma Qur'an Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faamanna bihi, wakaamini waliposikia yale maneno, kwa sababu ni ajabu kwa ukubwa wa maana yake na malengo yake na uzuri wa hoja zake na namna zilivyokuwa na nguvu. Al-Walid ibn al-Mughira ambaye alikufa katika shirki, baba yake Khalid ibn al-Walid, katika kuisifu hii Qur'an akisema wa innahu la ya'lu wa la yu'la alayhi, haya maneno yako juu bwana, hakuna yanayoweza kuwa juu yake. Na nkafiri sio maneno haya, mpaka sema wa inna alayhi la halawa. Mshirikina huyo, kwa sababu alikuwa yuelewa ni Mwarabu, Arabiyun quh. Sasa Waarabu wale waweza kuwa Mwarabu kazaliwa nchi ya Kiarabu, azungumza Kiarabu na ikasoma Qur'an asielewe. Wewe ukashangaa, kasomewa Qur'an kisha asielewe, ukashangaa vipi? Sikwambii Waarabu waliogura, ukienda nchi nyingine wakasahau lugha yao kabisa, ukimwangalia umuona huu Mwarabu, lakini mwambie hazungumza Kiarabu, mkashangaa. Sasa hili litakani liwepo kwa tulabi ilmu. Ukiwa waelewa, kuna faida kubwa sana yapatikana katika kuisoma Qur'an na wewe waielewa. Qala radiyallahu anhu, waharriku bihi alqulub, harriku qulubakum biqira'ati alquran. Hizi nyoyo mzitikise, mzitie haraka, zihuike kwa kuisoma Qur'an. Wala yumkinu lilqulubi an tataharrak illa bitadabburi alquran, na hizi nyoyo haziwezi kuwa na haraka taharak isipokuwa kwa kuizingatia Qur'an. Wala yakun hammu ahadikum akhir as-sura. Mas'ud anaendelea kusema isiwe hamu ya mmoja wenu ni wakati gani ataimaliza tu ile sura kuisoma. Qala Sheikh, ay indama yabda'u at-tilawata la yakun hammuhu mata akhtimu as-sura. Anapoanza kuisoma ile Qur'an, isiwe hamu yake yote ni wakati gani nitahitimisha hii sura. Waliyakun hammuhu mata a'qilu wa atta'idhu wa antafi'u wa azdajiru wa a'tabiru, ni wakati gani nitafahamu mimi, nitapata mawaidha, ninufaike, nikomeke na tabia zangu ambazo zinaenda kinyume na mafunzo ya Qur'ani, nipate mazingatio ndani yake. Wasaha anna rajulan qala li Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, imethibiti athar, bwana mmoja alimwambia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, inni la aqra'u al-mufassala fi rak'atin, fi suwar mufassala hizi kuanzia Qaf hivi kushuka hizi, asema mimi nazisoma zote hizi kwa rakaa moja, yani nazisoma haraka haraka. Faqala Abdullah, yani Ibn Mas'ud, hadhan kahadhi ash-shi'ri, bimaana wazikanyaga kanyaga zile aya kama anavyosoma mashairi, wakimbia nayo hivyo haraka, wazisoma haraka haraka ukizikanyaga kama mashairi. Inna aqwaman yaqra'una alqur'ana la yujawizu taraqiyahum, kuna watu watakuja wataisoma hii Qur'an haitafika katika mitulinga yao, bimaana haipiti hapa, haifiki kwenye nyoyo zao. Walakin idha waqa'a fil qalbi farasakha fihi nafa'a, lakini Qur'an ikigonga katika moyo wa mwanadamu ikakita mizizi pale ndani, basi ndio anufaika.
قال الشيخ فهذا يعني أن الرجل يقرأ قراءة سريعة متعجلة قد تخلو من التدبر والتفكر وفهم المعاني. Na hapa maana yake ni kuwa mtu aweza kuisoma Quran kwa haraka haraka, upesi upesi, ikawa katika kusoma kwake hakupatikani kuzingatia na kufikiria na kufahamu yale maana yaliyomo ndani yake. Faqala lahu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mas'ud akamwambia hadhan kahadhi ash-shi'ri inna aqwaman yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu taraqiyahum. قال الشيخ وهذا وصف وصف به النبي صلى الله عليه وسلم الخوارج. Na huu ni wasifu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu nao makhawarij, wale wanaowakufurisha Waislamu kwa dhambi kubwa ambao ni chini ya shirki na chini ya kufr akbar. Hao waliowakufurisha masahaba, hawa khawarij hawa, hii ndio sifa yao. Sikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje. Faqala sallallahu alayhi wasallam lisahaba radhiyallahu anhum yakhruju fikum qaumun, watatoka yani baina yenu watatoka watu wawe dhidi yenu katika huu umma, watatoka watu tahqiruna salatakum ma'a salatihim, nyinyi masahaba wangu mutadharau swala zenu mkiangalia swala zao. Na hapa kuna jambo nataka niliweke wazi. Makhurafi au makhurafi walioko kwetu watumia hii hadithi kuwaita salafiyin kuwa ni khawarij, hali ya kuwa hawawajui khawarij nani, maka ile miji aimo ile kubwa lao nini, maulidi itapikwa biriani gani au pilau, mambo yao huyu walala hawamo kwa hawajui itikadi za Mu'tazila za khawarij wale hawamo tu wajulikana makhurafi hawamo. Sasa hawa makhurafi husema we huoni bwana, wao wakiswali tarawih wamaliza Qur'ani, wamtadharau sala zenu. Kwa hivyo ni kama wazungumza hivi, ukiwaona utaona wana ndevu, waweka nguo zao, yani wao wazungumza katika kupinga sunna. Sasa kuwajibu twasema wanaozungumziwa haya maneno nani? Ha? Masahaba ndio wazungumziwa na Mtume sallam. Walikuwa wakiswali vipi qiyamul layl? Nauliza, walikuwa masahaba tarawih wakiswali vipi? Wakisoma ndefu, si ndio? Hata sasa salafiyun wanavyosoma pengine juzuu na robo, juzuu kasrobo, wafika ile hali ya masahaba? Hawafiki. Masahaba katika somo zao walikuwa vipi? Walikuwa wakifunga Jumatatu na Alhamisi, wakifunga Yamul Bidh, wakifunga kila siku za fadhila na wakizidisha katika somo sana. Bali walikuwepo katika masahaba walikuwa wakifunga somo ya Nabii Allah Daud alayhi salatu wassalam. Na hawa wanaofunga hivi na wanaoswali hivi, hawa waambiwa haya maneno na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa nafikiri? Kuonyesha kuwa khawarij katika ibada wamepita mipaka sana. Lakini mtu anayeshikamana na sunna haambiwi huyu katika khawarij. Na kuna mmoja mmemsikia mimi khurafi anavyozungumza ni kana kwamba waambia watu msiswali sunna sunna, ukiswali sunna sunna sana hizi mtakuwa makhawarij nyinyi. Unaona? Msome some sana Qur'an na msisome vizuri Qur'an. Tupa tupa tu aya. Wala lalin hiyo someni hivyo. Ndio mtakuwa si makhawarij nyinyi. Akili ndogo kabisa. Ukishikamana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukatekeleza sunna kwa kadri ya vile unavyoweza Mtume sallam, na wallahi mtu yoyote akiingia kwenye bid'a, ule utamu wa sunna haupati tena. Hana utamu wa sunna, haoni utamu. Na ndio maana mtaona mashehe wingi, si wote, mashehe wingi wa kikhurafi hawaweki ndevu. Na hatukhtalifiani sote kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake aliishi akiwa na nini? Na ndevu. Kuna mtu anashaka katika Waislamu kuwa Mtume sallam alikuwa na ndevu? Hakuna mtu anashaka na hilo. Lakini hawana raha, hawaonji ule utamu wa sunna. Na akimuona mtu ameweka ndevu tu, akija tu hivi, utamwona shakunja sura. Kwa nini jamaa ameweka ndevu? Amenyanyua nguo yake juu ya majicho yake mawili, amtizama na jicho baya sana.
Haonji utamu wa sunna. Na wewe muangalie mtu wa sunna, kila akijua sunna ambayo alikuwa haijui jana afurahi, aona raha kabisa, na iwe itekeleze ile sunna. Ah, subhanallah, mimi sikujua kumbe hii ni sunna, alhamdulillah, tutaanza kuifanya sasa. Afurahi kabisa. Ama khurafi kiletwa. Lakini je, nakumbuka mimi wakati tumefundishwa sunna ya kuvua viatu tukienda makaburini, tukivua viatu pale al-makhurafi, aimta ni fungueni tu, mtakuja kuvua nguo nyinyi, vua viatu, istihza na sunna. Kuna mmoja anaambia bwana, kuna bwana yataka hadithi, kamtumia ile hadithi ya kwanza, asema ataka nikamwambia hadithi ya Kichina sina, hii ya Kiarabu ninayo. Kama haelewi Kiarabu huyo khurafi, achana naye, hana haja. Yani akifundishwa sunna yuko katika hali ya defense, vipi ataipinga ile sunna? Na wewe jaribu, khurafi yoyote iko hivi, kwa sababu ile halawa ya sunna imetoka katika moyo wake kwa sababu ya bid'a. Alafu huyu huyu muangalie katika zefe la Maulidi, utashangaa anavyochangamka. Mimi namjua mzee mmoja maskini, haendi isipokuwa kwa tembe, miguu hayatembei mpaka kwa tembe. Ikifika siku ya zefe ashika yeye bendera, rukaruka, hasaja kumwona yule, yule si fulani yule eh. Kisha siku ya pili jamaa jamaa, yani siku ya pili waje, ah, mwanangu naumwa leo. Waumwa kwa nini usiumwe wewe? Wachangamka sana kwenye bid'a. Kwenye swala aweza kuswali kwenye kiti, lakini akienda kule kwenye bid'a, kwenye zile dhikiri zao za kuoa, waweza kumwona yule yule anayeswali kwenye kiti arukaruka, oh, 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 hivyo hivyo. Wallahi alazim. Kwa nini? Kwa sababu ni mtihani huu. Wallahi alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahum bih. Huu ni mtihani Sheikh. Ukiingia kwenye bid'a huoni utamu wa sunna kabisa. Unaweza kumwona mtu shekhe mzima bwana anyoa kila kitu bwana, kasoro nyusi. Ah jamaa, nyusi na kope tunazoona za cheza cheza hivi, lakini hamna kitu, hamna unywele mmoja katika sura yake isipokuwa kope na nyusi. Yani lau kama zile nyusi kutatokea modha mpya ya kuwa zanyolewa zote, basi kuna mashehe hapa sura zao kama chapati iliyoungua. Wallahi haina chochote kwenye sura yake, yale macho yatakuwa kama sehemu ya kuungua, ndio utaona wewe nini bid'a. Sasa khawarij ni kitu kingine. Khawarij wao waswali sana, mpaka Ibn Abbas akieleza alipokutana wao akawakuta mabapa yao ni kama mfano wa magoti ya ngamia, namna walivyokuwa na ibada, na wafunga somo, na wako tayari katika jihad wakati wowote. Lakini jihad dhidi ya nani? Dhidi ya Waislamu wenzao. Wasiyamakum ma'a siyamihim wa amalakum ma'a amalihim, waambiwa masahaba ambao wafunga sunna, waswali sunna, waswali qiyamul layl, wafanye ibada zote, waambiwa kuwa mtazidharau amali zenu mkiona amali za Khawarij. Mimi nawaambia ni kitu kimoja, Khawarij wale wa mwanzo, wacha hawa sasa wavivu hao. Hawa sasa wavivu wavivu, jilipua hao wavivu. Wale Khawarij wa mwanzo wale wangeliishi leo, kisha akatokea salafi akawafanyia raddi, angetetewa. Ah, angalia bwana, amrudi mtu yuwaswali namna ile, mtu yuwafunga namna ile, pia afanywa raddi bwana. Hawa watu bwana hawachi mtu bwana. Elewa, kwa sababu wajinga hawa, hawaelewi hawa. Na ndio maana utakuja kuwaona bwana shekhe mzima bwana pia azungumzwa bwana. Huyo shekhe wako ashinda makhawarij kwa ibada. Huyo shekhe wako kama ni khurafi, kama ni mshia, kama ni hizbi, hawafika hao. Mbona hawa Mtume SAW sallam asema maneno haya, asema wayaqrauna alquran, na wataisoma Quran sana, lakini la yujawizu hanajirahum, ile Quran haipiti kwenye koo zao hapa.
Ni kwenye ulimi tu, katika nyoyo zao hawaathiriki na kujipamba na akhlaq na maelekezo ya Qur'an. Yamruquna min ad-din, na hii ghuluu waliokuwa nayo hawa watatoka katika dini, watakuwa watoka katika dini. Kama yamruqu sahmu min ar-ramiya, kama vile mshale unavyopenya kwa kiwindo. Kuna swara pale, umebeba mkuki wako, umebeba mshale wako na uta, ukampiga yule swara, ule mshale ukaingia kwa upande mmoja ukatoka upande wa pili, na namna unavyopita haraka ndivyo wanavyotoka Khawarij katika dini. Wako mbali kabisa na dini. Lakini angalia leo kufar wamewachukua hawa watu ndio iwe sura ya Waislamu, ili tuonekane sisi ni watu makatili, wauaji, hatujali kadha, kila aina. Yani kwa Kiingereza tu watu barbaric, ni mijitu ambayo haina ubinadamu, mijitu yaishi katika karne ambazo hata hazijulikani nzalini. Ukaona makafiri wamepata mahali pazuri kabisa pa kuwakandamiza Waislamu kupitia Khawarij, sufahaul ahlam, watu ambao ni masafihi wa akili, tena hudathaul asnan, vijana wadogo, lakini sufahaul ahlam. Aweza ingia msikitini hapa akajilepua ndani ya msikiti na watu waswali wakirukuu, Allahu akbar, mwenda nyote. Nyi wengine mlikuwa mkiswali ni neema kwenu kiukweli, mtafufuliwa nyote mkiwa mmerukuu biidhnillah. Mtafufuliwa alivyokufa, lakini yeye aona kwa kitendo chake kile yuenda peponi. Amekuua wewe unayeswali, enda peponi. Yani hawa watu akili zao nzima, nyote nyinyi makafiri. Aingie msikitini ajilepue pale ndani, auwe watu waswali jamaa pamoja na imamu wao, auwe wote, na yeye pia aende. Si ati auwa na yeye yuko yeye pia hana habari, yeye kavaa mwenyewe bana madude ndani ya tumbo lake huku kayafunga funga. Wallahi watu wafanya vituko sana. Kuna tukio limetokea la Khawarij kule Saudia, mimi nimeshangaa sana. Ile tukio limerekodiwa. Kuna amiri mmoja alikuwa anataka kumuua katika Al Saud. Wallahi yule kijana amefanywa amalia, amefanywa upasuaji, atiwe mabomu ndani ya mwili, kisha akashonwa, kwa sababu ataka kwenda kwa yule amiri, na kule ameaminiwa nini, ameweka appointment, ajulikana ni kijana wa pale. Subhana rabbak, akalipuka kabla ya kufika. Kwa zile kamera zile zilizokuwa za vuta pale nje, za mvuto nje. Kumbe bwana, yale mabomu wamefanywa operation yakatiwa ndani ya mwili. Hao watu wazima Khawarij wa kisasa. Sasa na katika watu wengi hao mnaowaona hapa barabarani, hao mahizbi hawa, hao makhurafi hawa, hawawezi kuwazungumza hawa watu vile sisi tunavyozungumza. Mimi nawaambieni, waoga, wajua wao kuwa wale waweza kufanya matukio, lakini sisi twasema ikiwa tutanyamaza, vijana wangapi wa Kiislamu watachukuliwa na mrengo kama huu wende wakaangamizwe na kutokomezwa? Wangapi wakiona kuwa wainusuru dini? Wangapi watapelekwa na fikra kama hizi? Na twajua kuwa tukiyasema haya maisha yetu yako hatarini, lakini ni wajibu wako wewe ubainishe. Na ndio maana utaona kwa masheikh wa kihizbi yaweza kuwa na darasa fulani, naziita darasa lakini ni mihadhara kama nini, makongamano na mengineo, wakahudhuria vijana wana fikra za kikhawarij na maisha yao watabakia hivyo mpaka wajilepue hapo hapo kwenye darasa zao, na hawatojua hata siku moja kama makosa, sababu hawaambiwi, bali aweza kuwa rafiki yake huyo shekhe na hamwambii. Kwa hicho unachokifanya wewe makosa. Kuna siku nilikuwa na kijana mmoja Vijana wadogo, lakini najielewa vizuri sana alhamdulillah. Wakati huo aizungumzia Saudia, asema ni daula kafira. Kaambia taratibu shekhe, vipi daula kafira? Sasa tukawa twazozana katika suala hili, si vijana wadogo. Nikamwambia bwana, si yule shekhe yuko, shekhe mmoja kihizbi wakati huo, sisi vijana wadogo, twende kwake pale tukamuulize, kweli hii daula ya Saudia ni kafiri? Twende tukamuulize pale. Tukenda mpaka pale. E bwana, angalia sisi tuna jambo hapa tuzozana, hebu hukumu baina yetu. Huyu bwana asema ile nchi ya Saudia ni daula kafira, kwa ni nchi ya kafiri, viongozi wao makafiri wote, nani makafiri, wanajeshi wao makafiri, si polisi kafiri wote. Jamaa asema hivyo. Sasa si makosa haya? Jamaa akimwangalia hivi akaona, nikimwambia huyu makosa, mimi nahisi maanake namuona ile, sio aona nikimwambia huyu nitamkosa, ataniona nasimama na huyu. Akaanza, kwani nikuulize wewe ukisema daula kafira maanisha nini? Unajua kuna daula, kuna daula ya maanisha hivi, kuna daula nyingine ya maanisha vile. Sasa mimi nikawa naangalia hivi huko nashangaa. Wallahi tumeondoka hapo akumwambia. Tukaondoka hapo. Na mimi kutoka wakati huo nikanasema hawa jamaa kweli wako kwa ajili ya dini yao? Kweli wako kwa ajili ya dini yao? Na wakati huo sio kwetu waifahamu ile manhaju salaf sana, bado ndo anza kuisikia. Lakini wajiuliza maswali, huyu jamaa kwa fitra tu, vipi utasema nchi ambayo ina Makka ina Madina kwa ni daula kafira? Vipi wewe? Na watu hao watu wamekaa wahudhuria katika mikao kama hiyo, na hata siku moja hawataambiwa kuwa Al-Qaida ni khawarij, Usama ni khariji, hawataambiwa hata siku moja. Sasa ukitaja bwana atakasirika wale. Kasirika nini? Wallahi alhamdulillah, nasallallahu an yarzuqna wa iyyakum al-ikhlas fi al-qawl wal-amal. Wakati tulipokuwa Masjid Ziwani pale na ukhawarij ulikuwa umeenea Mombasa, hakuna mfano wake. Na tukiambiwa masalafi watazungumza tafsiri ya kila sura isipokuwa Tauba na Anfal. Nakumbuka tukafungua darsa ya tafsiri ya sura Tauba na Anfal. Tukaanza na Anfal kisha Tauba. Wakawa waja wale vijana wa kikhawarij. Si wameambiwa kule hawana adabu wao. Nakwambieni hawana adabu kwa sababu hawafundishwi adabu. Kwa katika hali wewe wazungumza, mimi namkumbuka kijana mmoja akinyosha mkono, we shekhe mrongo, mbele za watu. Nilikuwa na mzee wangu mzee Qasim, Allah yaghfir lahu warhamhu, alikuwa akikasirika nikiambia hivyo, naambia mzee ngoja. Aliambiwa hivyo nani? Mimi. Kwa hisani zako niache na wao. Ehe, urongo wangu nini? Atatoa shubha. Kitu kizuri mmekiona ni kuwa maskini wadanganywa. Ukimjibu ile shubha kwa dalili, sasa mmekuelewa, endelea sasa. Na si mrongo wewe. Wallahi hivi hivi mbele za watu. Walillahi alhamdu wal minna, vijana wengi waliwacha ukhawarij. Wengi waliwacha ukhawarij wakati huo. Nyi hamkuupata wakati huo. Walikuwa wakitishia watu mpaka njiani. Mpaka njiani. Na wakati huo kimya makhurafi hao. Kimya makhurafi hao. Watu wakiandikwa kwenye kuta huku, kichwa cha fulani halali. Nafikiri utasema wallahi alazim. Waulize ambao wanaishi wakati ule wakaona fulani kichwa chake halali, fulani kichwa chake halali, waandikwa masheikh kwa jina hapa. Haya tuiyaona na tukaishi nayo. Kisha leo atokea khurafi au ita masalafi makhawarij. Kebu nyamaza wewe bwana, wewe kula punga, wewe kula punga huko, kula mtele, kula pilau, shibe. Ukishashiba tumbo likiwa kama kibla, tafuta mahali pa kwenda huko, wachokora meno kwa wateuka. Wewe wajua mambo ya ilmu wewe. Khurafi tu bwana. Kisha ukasirika ukiambiwa hivyo, wakasirika na wewe watu khawarij. Wewe wajua maana khariji?
Watu waliozungumzwa na maneno makali haya na Mtume sallam, wajawe khurafi bwana, kwa sababu ya maulidi tu bwana umekatazwa, wataita watu kila ina majina bwana. We kubali khurafi basi, kaa na mabidaa yako, ukitaambiwa husikii basi shauri yako na inadi yako. Almaqsud anna qira'atahum akthar min qira'ati as-sahaba, makusudio hapa ni kuwa kisomo cha makhawarij ilikuwa zaidi ya masahaba. Lakin la hadha lahum min alquran tadabburan wa amalan, lakini hawana chochote katika Quran isipokuwa ni kusoma tu. Katika upande wa tadabbur, kuzingatia na kutendea kazi, humo hawamo. Hivyo ndivyo walivyokuwa khawarij, wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.